Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Taarifa za masikitiko tulizozipokea ni kuhusiana na kifo cha naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Ole Nasha ambaye amefariki dunia usiku wa Jumatatu Septemba 27, 2021 jijini Dodoma. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametumia ukurasa wake wa Twitter kuandika, nasikitika kuwajulisha kuwa aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Mheshimiwa William Tate Ole Nasha amefariki dunia jijini Dodoma. Natoa pole kwa Spika Mheshimiwa Job Ndugai, wabunge, familia na wananchi wa Ngorongoro. Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, amina. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye ukurasa huo huo wa Twitter kuna baadhi ya viongozi pamoja na watu mbalimbali ambao wametumia muda wao kuweza kuandika salamu za pole pamoja na rambirambi kufuatia kifo cha Ole Nasha. Okay, miongoni mwa viongozi ambao wameandika ni pamoja na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ameandika, inna lillahi wa inna lillahi rajiun, umemaliza wajibu wako wa kidunia, umeanza safari ya pili ya maisha. Pumzika kwa amani. Kifo ni ibada, kifo ni ukumbusho, kifo ni kipimo cha imani. Rest in peace brother William Ole Nasha. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Hussein Bashe. Okay, mwingine ambaye ameandika ni pamoja na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ambaye ameandika, natoa pole kwa familia ya ndugu William Ole Nasha kwa msiba mkubwa kwao. Nawapa pole wananchi wa Ngorongoro na mkoa wa Arusha, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Spika wa Bunge na marafiki wa Ole Nasha. Mola awape moyo wa subra kufuatia mtihani huu mgumu sana kwenu. Lakini hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya viongozi wameweza kuandika kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tutaendelea kufuatilia zaidi kukupa taarifa za kifo cha aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji na mbunge wa jimbo la Ngorongoro William Tate Ole Nasha. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.